Wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walahu, amma ba'du. Insha Allah taala tutaendelea na darasa yetu ya kila Alhamisi hapa Markaz Salihin Alislami ya An-Nusus Sariha, na tulikuwa tuko katika mlango alqira'atu ala al-amwati wal-intifa'u biha wa bisairi al-a'mali kas-sadaqati wa ghayriha. Tulikuwa katika mlango huu kuzisoma nafsi ama hoja zinazotufundisha kwamba maiti aweza kusomewa kisomo na kikamnufaisha na amali zingine pia zikamnufaisha kama kumtolea sadaka na mengine. Mlango huu ambao tulikuwa tushauanza, leo tuko katika kipindi cha pili, twaanza katika hoja ama nafsi inayosema wa akhraja at-Tabarani. Wa akhraja at-Tabarani fi al-Awsat, ametoa al-Imam at-Tabarani katika al-Awsat ni kitabu, wal-Baihaqi fi sunanihi, na al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake, Sunan al-Baihaqi, an Abi Hurairah, wote kumpokea Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yarfa'u ad-darajata lil'abdi, hakika huiinua na kuiangatisha daraja kwa mja. La al-Imam al-Baihaqi biduai waladika laka, kwa dua ya mtoto wako kukuombea wewe. Wakadha akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Hadithi hii pia al-Imam al-Bukhari ameitoa katika al-Adab al-Mufrad. Wa dhakarahu ash-Shaykh Muhammad ibn Abd al-Wahhab fi kitabihi Ahkami Tamanni al-Maut. Nafsi hii ya kwanza yatuelezea kwamba mtu baada ya kufa kule peponi, ghafla yuatahamaki, ameinuliwa daraja. Ya Rabbi, mimi daraja hii nimeitoa wapi? Nimefanya lipi lilonipa hii daraja? Mwenyezi Mungu atamjibu, kwa sababu mwanao alikuwa akikutakia nini? Istighfari. Ambapo tunachokisoma hapa, twasoma kwamba dua humfikia maiti, mbali na kumfikia humnufaisha, na kunufaika ndio ambapo hii yafungamana sana na ile hadithi ya idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath. Sehemu ya mwisho ni au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema anayekuombea kama maombi hayafiki. Huyo mtoto sababu ya kutajwa hapo ni ipi? Kwa sababu hadithi yataja mambo ambayo umekufa lakini bado yanakujilia kule kaburini, sadaqatin jariya au ilmi yuntafa'u bihi. Sasa kama hivi vitu umekufa, matendo mengine yote nao yakafa, hivi vitatu havikufa, bado vyaendelea. Maana yake ni kusema kwamba dua ikiombwa na aliye hai kumwombea aliyekwenda mbele za haki, dua ile huwa yamfikia yule aliyekwenda mbele za haki, na si lazima awe mtoto wako. Hadithi hii imesema au waladin salihin, mtoto yoyote mwema. Ikiwa wewe una uwezo wa kuwaombea wazazi wa Waislamu wenzako dua, zitakubaliwa, wewe ndio waladin salih. Si lazima wewe ni mtoto wake wa kumzaa. Mimi naweza muombea dua mzazi wako, na wewe waweza muombea dua mzazi wangu, na zikafika kule waliko, na tukamwombea maiti yoyote zikamfikia bila mushkili wowote. Na hii hadithi hapa Kwa njia zote zilizopokewa imefundisha lile lile funzo moja, kwamba mtu siku ya Kiyama ajiona amepandishwa daraja. Ya Rabbi, mimi hii daraja nimefanya lipi? Mungu atamwambia hujafanya lolote, wala usishtuke ukaona umefanya jambo. Hii ni istighfari ya mtoto wako anaokuombea wewe. Kwa hiyo dua yamfikia maiti na yamnufaisha. Wa fil adhkari wa ghairihi, na katika kitabu cha Al-Adhkar ambacho tukijua cha Al-Imamu An-Nawawi na vinginevyo pia, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, Allahumma ighfir, ewe Mola samehe, li ahli al-Baqia, kuwasamehe watu wa Baqia. Waqala, na kisha Mtume akasema, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ewe Mola wasamehe walio hai wetu na waliokufa wetu, yani maiti wetu. Mtume kwanza aliwaombea dua watu wa Baqia, Baqia wal-Gharqad. Ya Rabbi, hawa watu wa hapa, kama wewe uende makaburi ya kwenu, hapa kwetu Kisauni, makaburi ya wapi? Ewe Mola wasamehe hawa watu wa haya makaburi, insha Allah watasamehe. Tumeelewana? Baqia ni kwa sababu ndio maziara ambayo yalikuwa huko Mtume akiwa. Wewe kwa yale ulioko huku pia unao uwezo wa kwenda kuombea msamaha wale walioko pale wote. Usiingie makaburini ukamkusudia mtu wako tu, msamehe mtu wako, msamehe, sio bakhili. Ombe istighfari Waislamu wote waliokufa pale na watapata. Kisha Mtume katika hii hadithi kuna mambo mawili. Kwanza aliombea watu wa Baqia, alipomaliza akawaombea dua Waislamu wote, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Hayyina ni walioko hai wote ambao ni Waislamu dunia nzima, na waliokufa wote Waislamu dunia nzima, Mtume akawaombea msamaha. Sasa Mtume ataomba msamaha kumwombea maiti wakati kumwombea maiti dua haiendi? Bila shaka mpaka alipoombea msamaha walioko mbele za haki, ni kwamba ukimwombea msamaha, msamaha ule humnufaisha yeye kule aliko mbele za haki. Wa fi sunani Abi Dawuda, na katika sunan ya al-Imamu Abi Dawuda wal Baihaqi bi isnadin hasan, kwa isnad hasan, an Uthman ibn Affan, kumpokea Sayyiduna Uthman ibn Affan, khalifa watatu huyu, alladhi tastahyi minhu malaikatur rahman. Hadithi ameipokea kutoka kwake kwamba Sayyiduna Uthman amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa aelezea kitendo alichokiona Mtume akikifanya. Kana Rasulullah, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha faragha min dafni almayyit, anapomaliza kumzika nani? Maiti. Mtume amaliza kuzika, waqafa alayhi, husimama juu yake, sio juu ya ile kaburi, husimama pale pembezoni mwa ile kaburi. Faqala, Mtume akasema, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu. Istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu. Wasalu lahu tathbita, na mumuombee yeye qaulun thabit, yani kuthubutu. Fa innahu, hakika yeye alana yusal, hivi sasa yuulizwa. Maiti akimaliza kuzikwa tu, Mtume kwa kusema maneno hayo, jamani, muombeeni msamaha huyu, muombeeni Mwenyezi Mungu ampe kaulu thabit. Hivi sasa malaika wamuuliza huyu. Mtume kuamrisha hivi ni kwamba ukimwombea maiti msamaha, ule msamaha utamsaidia bado, na ukimwombea Mungu ampe kaulu thabit, ile kaulu thabit uliyomwombea itamsaidia, anaweza kuipata ile kaulu.
Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Unayeomba ni wewe ulioko juu ya ardhi, lakini hiyo ni dua, na dua maiti yamsaidia, itamwendea na itamsaidia, na Mungu atampa kauli thabit inshallah. Malaika wakimjilia wakimuuliza, atakuwa yuko strong kwenye kuwajibu kwa baraka ya dua ambayo wewe umemwombea. Wadhakarahu Ibn Taymiyyah, hii hadithi ameitaja Ibn Taymiyyah fi al-Iqtida, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Iqtida, yani Iqtidau as-Siratil Mustaqim. Qala al-Khallal, amesema al-Khallal, hadathani Abu al-Hasan ibn al-Haytham al-Bazzar, amenihadithia mimi Abu al-Hasan ibn al-Haytham al-Bazzar, shaykhuna athiqatu al-ma'mun, huyu ni shekhe wetu mwenye fungeto, mwenye kuaminiwa. Maana yake ni kwamba hadithi ameitoa kwa mtu ambaye si wa machezo, ni thika, ni ma'mun, alafu ndio shekhe lao. Sasa huyu shekhe amemwelezea Abu al-Hasan, qala, alipomwelezea alisema raaitu Ahmad ibn Hanbal, nimemwona nani? Al-Imam Ahmad ibn, nimemwona Ahmad bin Hanbal yusalli, yuwasali khalfa dharirin, nyuma ya kipofu, khalfa dharirin, nyuma ya kipofu, yaqra'u ala al-qubur, mwenye ada ya kwenda kusoma juu ya makaburi. Yani kuna bwana alikuwa ni kipofu na ana tabia ya kwenda makaburini kusoma, na huyu aliwahi kumuona al-Imamu Ahmad akiswali msikitini na mbele yake yuko huyu mtu mwenye kwenda kusoma makaburini. Maana yake hii nafsi hapa ni kusema nini? Ni kusema kwamba al-Imamu Ahmad kitendo cha kutomkemea yule mtu kwa hiyo tabia ya kwenda kusoma wapi? Makaburini, asimkemee, amuache aingie kuswali yuko na hamwambii jambo, ni kwamba kile kisomo letu cha fama hakifai, chafaa. Na kwa nini kisifai? Wakati maiti ukimsomea kisomo cha mwendea na cha mnufaisha. Yale mambo ambayo twaambiwa si mambo ya hakika, si mambo ya hakika kwamba maiti atanufaika na nini, labda huko chini wala mkongoto, wewe pale umesimama wamsomea talqini, itamsaidia nini? Itamsaidia na itamnufaisha. Na hizi nafsi tunazozipitia taratibu zatosha kuthibitisha kwamba ile talqini na dua zingine zote na sadaka na visomo na Qur'ani, maiti za mwendea na kumnufaisha pia za mnufaisha. Akasoma suratu Yasin, khuffifa anhum yawmaidhin, watakhafifishiwa wale maiti siku hiyo aliyosoma Yasin. Wakana lahu, na atakuwa enao yeye yule mtu aliyosoma, biadadi man fiha hasanatun, kwa idadi ya maiti walioko hapo mema umewapa na pia wewe umepata. Ukisoma Yasin makaburini siku hiyo wote watakhafifishiwa wote, na wewe uliosoma haukupoteza pumzi zako bure, wewe pia kwa idadi ya maiti walioko pale utalipwa mema. Nani katika sisi ashafanya? Tufanye, twendeni makaburini tusomeni suratu Yasin. Wakati ule wale maiti pale wanafurahika, wanahafifishiwa, na sisi Mwenyezi Mungu hatutupi, tutaondoka tukiwa tuna kwa idadi ya maiti wa pale tuna mema mengi sana. Wadhakarahu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na hii tulioisoma ameitaja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab fi kitabihi Ahkami Tamanni al-Maut, katika kitabu chake ametaja hii nafsi Na kwamba maanake ni nafsi ambayo iko imethubutu na ni sahihi. Tayeb, waruya anhu sallallahu alayhi wasallam, imepokewa tena kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume amesema, man zara walidaihi, yoyote mwenye kuwazuru wazazi wake wawili waliokufa akawafanyia ziara makaburi yao, faqaraa indahu, akasoma kwenye hilo kaburi la mzazi wake, au indahuma, au kama wazazi wote wawili, akasoma kwenye hao makaburi ya hao wazazi wawili, akasoma nini? Yasin. Umekwenda kumfanyia ziara mzazi wako au wazazi wako pale makaburini, ukamwasomea Yasin, ghufira lahu, atasamehewa yule mzazi, na ikiwa ni wote wawili watasamehewa wote wawili kwa baraka ya mtoto wao kuwapelekea wao suratu Yasin. Thumma qala, kisha akasema musannif, wa ayu qurbati, na ibada yoyote ya kujikurubisha kwa Mungu, faalaha, atakayoifanya mtu, wajaala thawabaha lilmayiti almuslimi, na thawabu zake akazipeleka kwa maiti muislamu, nafaahu dhalika insha Allah taala, itamnufaisha insha Allah. Sio Yasin tu, chochote utakachokifanya thawabu ukampelekea maiti muislamu. Nafikiri tuelewa maana ya chochote, si cha madhambi, chochote ambacho ni qurba, jambo la kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mimi leo wacha nifanye jambo kadhaa, wacha nisome maulidi, thawabu za swala za Mtume zitakazoswaliwa hapa ziende mzazi wangu. Mimi leo wacha nipike karamu, thawabu za watu nitakaowaalika zile mimi kulipa natoa sadaka zimwendee mzazi wangu. Mimi leo wacha nikaeke kibenki cha msikitini, thawabu zimwendee mzazi wangu. Lolote jema unalolifanya atalipata, sio bakhili, atalipata mzazi wako kule aliko. Na darsa iliyopita tulizungumza tukasema katika nafsi moja, maiti pale alipo ni kama mtu anayeghariki wapi? Baharini. Aliyoko baharini wazama, yutamani kutokea mkono muokoe, na aliyoko kaburini kule amekufa yuatamani kutokea mtu amwombee Mungu. Wewe uko hai, utaki na wewe kuombea? Haya mambo yanakulipana. Ukiomba na wewe pia Mungu atamtoa mtu atakuja kukuombea. Siwe bakhili, muombee Muislamu mwenzako, ombee wazazi wako. Musannif asema amma du'a wal istighfar was sadaqa, ama dua, yaani ukamwombea maiti dua, istighfar ukamwombea maiti msamaha, sadaka ukamtolea maiti nini? Sadaka. Anasema fala a'lamu fihi khilafa, sijui kama kuna ushindani katika mambo. Mimi ninavyojua mambo haya, jumhurul ulama ni kwamba mambo haya yameswihi. Waweza mtolea maiti, muombea dua, istighfari, sadaka itamfanyia, wala a'lamu fihi khilafa. Na hii maana yake ni kwamba mambo haya yanafaa na mtu asiwe na shaka nayo kwamba masala haya yafaa ama hayafai. Shaka ya kazi gani? Baada ya nasi tulizozisoma na tukazitegemeza kwenye vitabu na wanazuoni. Na tungelikuwa tunasema maneno yetu hapo, lakini maneno yaliyotegemezwa kwa kitabu na mwanachuoni, kachukua kile kitabu na ule mwanachuoni cha ule mwanachuoni, fungua uhakikishe, chukua hichi, fungua uhakikishe, utapata haya masala yamethubutu hakika na yafaa. Wanakala, na amenukuu almuhaqqiq Alkamal ibn al-Humam, huyo Alkamal ibn al-Humam fi Fath al-Qadir, katika kitabu kinachoitwa nini? Al-Fath al-Qadir, amenukuu fi babi al-hajj anil ghairi, katika mlango wa kumhijia mtu mwingine. Aidan, tena amenukuu anil Imam ad-Daraqutni, kunukuu kutoka kwa nani huyo? Al-Imam ad-Daraqutni, anna rajulan, kwamba kuna mtu saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume, Mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili nikiwatendea wema. Anauliza, mimi nilikuwa na wazazi wawili nawatendea wema, hala hayatihima, wakati walipokuwa wako hai. Fakaifa li bibirrihima ba'da mautihima, nitawafanyia vipi wema baada ya kuwa wamekufa? Ataka fatwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiy, hapo Mtume akasema, inna minal birri, hakika miongoni mwa wema ni kwamba wema uko mwingi, huu anautaja ni miongoni mwa ule wema. Inna minal birri ba'da mautihima, baada ya wazazi wako kufa, an tusallia lahuma ma'a salatika, ni uswali kuwasalia wao pamoja na swala yako, watasuma ma'a siyamika, na ufunge pamoja na kufunga kwako. Hadithi hii imeeleza waziwazi kwamba hata swala ya sunna waweza kupelekea thawabu zake maiti. Waweza ukaswali swala yako ya sunna kwa nia Mwenyezi Mungu thawabu za swala hii na uswali ampelekee mzazi wangu aliyoko mbele za haki. Hii saumu yangu ya sunna ya Jumatatu na Alhamisi, Mwenyezi Mungu ampelekee mzazi wangu aliyoko mbele za haki. Ukawa wewe waswali sala za sunna, thawabu wawapelekea wao, wafunga sunna thawabu wawapelekea wao, na ukawa wanapata kule waliko. Na Mtume aliposema inna minal birri, ni kwamba njia si hii peke yake, njia bado ziko nyingi za kuwafanyia wazazi wako baada ya kwenda mbele za haki. Na wengi katika sisi tumepoteza wazazi, kama si mmoja basi ni wote wawili. Baadhi ana baba, mama hayuko, baadhi mama yuko, baba hayuko, baadhi hawana wote wawili. Na yuatamani akimwona mwenzake na wazazi wake, atamani na mimi wazazi wangu pia ingekuwa wako hai. Basi kule waliko, kama kweli ulikuwa wawapenda na watamani wazazi wako wangekuwa hai, wapelekee Fatiha. Yaani unaposema Fatiha hii iwaendee wazazi wangu walioko mbele za haki, kisha ukasoma alhamdulillah, Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka waladhdallin, amin, hiyo yatosha kuliko kutowafanyia kitu kabisa. Afadhali hiyo Fatiha basi angalau. Lakini lao utaweza kuwafanyia wema mbalimbali, basi wazazi wako kule waliko itakuwa wana raha na unachokifanya wao wanakipata na kinawanufaisha na kuwasaidia. Basi tumalize nukta za mwisho zilizobakia moja au mbili. Wali Abi Nuaim an Ibn Mas'ud, imepokewa na al-Imam Abu Nuaim kumpokea al-Imam Ibn Mas'ud sahaba huyo radhiallahu anhu, qala, amesema Ibn Mas'ud, sil, muunge. Hii ni sampuli ya pili ya kumfanyia mzazi wema baada ya kufa. Sil, muunge, man, yule ambaye kana abuka yasilu, babako alikuwa akimuunga. Muangalie rafiki wa babako. Babangu alikuwa akimpenda na huyu ndio alikuwa rafiki yake, wewe pia kuwa rafiki naye. Si twasoma hadithi sisi kwamba Mtume ikifika katika rasi kulli hauli, kila mwaka akichinja mbuzi, kisha akiamrisha nyama igawanywe ipelekwe kwa marafiki za Khadija. Marafiki za Khadija ni marafiki za Mtume, lakini hawa walikuwa marafiki za mke wangu. Baada ya mke wangu kufa, bado lazima niwajulishe kwamba mimi nawaunga kama namna nilivyokuwa nikiwaunga wakati mke wangu bado yuko hai. Abdullah ibn Umar siku moja alionekana amepanda punda kwenye jua kali, amejifunga na kilemba chake, tembea na punda. Ghafla kukatokea mbedui Mwarabu wa mashambani. Sayyidina Abdullah ibn Umar akashuka katika Punda wake, akampa yule Mwarabu, panda wewe. Yule bedui akapanda, maana kwa atembea kwa maguu. Akavua na kilemba akamfunga hichi. Sasa baadhi ya watu waliokuwa hapo wakamwambia, mbona unajitaabisha? Hawa mabedui ni watu wepesi mambo yao, hawataki makubwa. Ile kumpa punda tu ilikuwa ishatosha. Wewe mpaka umefungua na kilemba umempa yeye, wewe kubwa anajua sasa. Akawajibu Abdullah ibn Umar akamwambia, inna aba hadha, babake huyu ndio mpishapisha nini, babake kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, alikuwa kipenzi cha babangu Umar ibn al-Khattab. Mimi sina urafiki na yeye na wala yeye hana urafiki na babangu, lakini babake yeye ndio aliyekuwa rafiki na babangu mimi. Kwa ajili hiyo nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna abarra albirri silatu arrajuli ahla wuddi abihi, yahesabika ni katika wema mkubwa wewe utakapowaunga wale waliokuwa wakipendana na kuelewana na babako mzazi. Sio baba amekufa na nyumbani ilikuwa kuna mtu amemweka, ndio mwanzo mwamtimua, kwa sababu baba sasa ashakufa. Baba alipokuwa hai alisema pale, nimetoa wakfu pajengwe kituo cha mayatima. Nini mliposhika sasa usukani hapa, ni lazima tupachukue, tunataka mali zetu sisi. Hii sio kuwafanyia wema waliokwenda mbele za haki. Kumfanyia wema waliokwenda mbele za haki, wapende waliokuwa wakipendana naye. Kama kuna vitu walikuwa wametoa wakfu vibakie vile vile, kuna kitu alikuwa amekiweka kikae vile vile, ndio kumpenda yule aliyekwenda mbele za haki. Kwa hiyo hadithi yasema, sil man kana abuka yasulu, muunge yule ambaye alikuwa babako akimuunga. Fa inna silata almayyiti, hakika kumuunga maiti, fi kabrihi, akiwa yuko kaburini, utamuunga vipi? Antasila, ni umuunge man kana abuka yuwasilu, yule ambaye babako alikuwa akiungana na yeye akiwa hai. Urafiki yake babangu, salamu alaykum, urafiki yake babangu, salamu alaykum. Baba sasa ashakufa, vile vile baba urafiki yake babangu, huyu kama babangu, umheshimu namna ile ile. Intaha min kitabi ahkami tamanni al-maut, maneno yamekoma, yametolewa katika kitabu cha ahkami tamanni al-maut li Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nafsi ya mwisho ambayo inshallah tutafunga darasa yetu ya leo, wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaelewa wawili, anna mra'atan min Juhainata, kwamba mwanamke kutoka katika ukoo ama kabila la Juhaina, jaat ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alimjilia Mtume mtukufu. Faqala, huyu mwanamke faqala, akasema, inna ummi, mamangu, nadharat, aliyekanadhiri, anta hujja, ende aka hiji, fala tahujja hatta matat, lakini hapo hiji mpaka akafa, ila aliyekanadhiri. Na sisi tunajua kwamba ukiweka nadhiri ni lazima uitekeleze ile nadhiri ambayo umeiweka. Ameweka nadhiri kati yake yeye na Mwenyezi Mungu. Na mnaosoma fiqh ni nini? Mwatuambia nadhiri kuna munajjazu na muallaqun. Muallaqun ni pale unaposema nikipata kitu kadhaa, insha Allahu maridhi, Mungu akimpoza mgonjwa wangu huyu, fa alayya kadhaa, mimi nitafanya jambo kadhaa, falillahi alayya kadhaa. Sasa ukapata lile jambo, tekeleza. Kisha kuna ile moja nadhiri tu, mimi inshallah na nadhiri nitafanya jambo kadhaa bila ya sababu, na ikanadhiri mimi nitakuja kufanya hivi. Basi siku mambo yako ukiwa uko chonjo, itekeleze ile nadhiri. So mama aliweka nadhiri, mimi nitahiji, hakuweka kitu munajjaz hii, hakuweka kwamba nikipata mimi naeka nadhiri nitakwenda kwa hiji al-Kaaba, hapo hiji mpaka akafa. Binti yake akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Akamwambia, afa ahujju anha, je, nimhijie mamangu? Qala, Mtume akamwambia naam, huji anha, kamhijie mamako. Araaiti, Mtume akamuuliza waonaje? Lau kana ala ummiki dainun, lau mamako angelikuwa na deni, akunti qadiyatahu, je, ungelikuwa ni mwenye kulilipa hilo deni? Jibu lake litakuwa nini? Naam, ningelipa. Sasa kama alikuwa na deni tu dukani na sukari na chumvi, ungekuwa unalipa la Mungu, hilo bila shaka ndio la haki zaidi kulipwa. Mtume akasema uqdhu haqqa Allah, zilipeni haki za Mwenyezi Mungu, fallahu ahaqqu bilwafa, kwani Mwenyezi Mungu ndio haki zaidi ya kulipwa haki zake. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi, imepokea hadithi hii na Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Hii nafsi ya mwisho inayotumalizia mlango wetu kwa leo, ikitujulisha jambo basi yatujulisha ya kwamba mbali na tunavyosema dua kumwendea maiti, kisomo kumwendea maiti na kumnufaisha, hata hija pia ukimhijia itamnufaisha maiti na itahesabika kama alohiji yeye. Ukimhijia kwa sharti uwe wewe mwenyewe ushahidi ile hija yako ya Uislamu, ile ya faradhi. Mtu ambaye hajakwenda kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu hahiji mtu mwingine, mpaka kwanza ahiji hija yake yeye mwenyewe ndio aweza kumhijia mtu mwingine. Kama ushahiji kumhijia mtu, waweza kumhijia mwingine. Kwa hiyo wewe leo una uwezo ukatia nia, mimi nataka nimhijie babangu, mamangu, nimhijie nyanyangu, babu yangu, waweza kuwahijia wote baada ya kuhijia hija yako. Inshallah mwaka huu kwanza naanza na mama, mwaka wa pili nafuatia baba, mwaka wa tatu namhijia baba, huu namhijia, na zote zitaswihi inshallah. Mpaka hapa tutakoma kwa hayo tuliyosoma. Mwenyezi Mungu atunufaishe nayo, atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.